Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Januari 3, Jumatano, mwaka 2024. Fungu la kukariri ni katika Wakorintho wa pili 1 fungu la 20. Imeandikwa, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia ahadi zako. Tuwezeshe tunaposoma neno hili, litubadilishe akili zetu, tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji tukifuate. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Ni shauku yangu kwamba wote tuweze kuziamini ahadi za Mungu. Hatupaswi kuangalia hisia ya furaha ndani ya mioyo yetu kama ushahidi wa kukubalika kwetu na mbingu, lakini tunapaswa kuzichukua ahadi za Mungu na kusema, ni za kwangu. Bwana anaruhusu Roho wake Mtakatifu atulie juu yangu. Ninaipokea nuru, kwa kuwa ahadi ni amini ya kwamba mnayapokea hayo yatakuwa yenu. Kwa imani ninapenya hadi ndani ya pazia na kumng'ang'ania Yesu Kristo aliye nguvu zangu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ninaye Mwokozi. Maandiko yanapaswa kupokelewa kama neno la Mungu kwetu, si kama yalivyo au yaliyoandikwa tu, bali yaliyotamkwa. Wale waliosetwa walipomjia Kristo, aliwatazama sio wale tu waliomwomba msaada, bali wale pia watakaomjia kwa hitaji hilo hilo na kwa imani hiyo hiyo katika vizazi vyote. Alipomwambia yule aliyepoza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alipomwambia mwanamke wa Kapernaum, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Alizungumza na wengine walioteseka, waliolemewa na dhambi, ambao walipaswa kufuata msaada wake. Ndivyo ilivyo katika ahadi za neno la Mungu. Ndani ya neno lake anazungumza na kila mmoja wetu binafsi. Anazungumza moja kwa moja kana kwamba tunaisikia sauti yake. Ni katika ahadi hizi kwamba Yesu anawasilisha kwetu neema na uweza wake. Ni majani kutoka katika mti ambao ni kwa ajili ya kuyaponya mataifa, yakiwa yamepokelewa yakatubadilisha, yanapaswa kuwa nguvu ya tabia, msukumo na chakula cha uzima. Hebu vijana na waushikilie mkono wa uweza wa milele. Imani inakuwa inapowekwa katika vitendo. Jilisheni katika ahadi hizo, jitoshelezeni katika kuzitegemea ahadi halisi za neno la Mungu. Tunza katika hifadhi ya kumbukumbu zako maneno ya thamani ya Yesu Kristo yanayopaswa kuthaminiwa kuliko fedha au dhahabu.